Ninataka kuzungumza kwa habari ya nguvu ya msamaha. Watu wengi leo mpaka makanisani tunaishi tuna binyongo, tunaishi hatujasameheana. Na ninataka nikuambie, kama unaishi hujasamehe, unaishi hamjasameheana na ndugu yako, habari ya mbingu sahau, labda uwe umetengeneza. Kama tulivyosoma katika Luka sura ya 11, Yesu mwenyewe akitoa mafundisho. Na kumbuka mambo yaliyoandikwa kwenye Injili, ziwe Synoptic Gospels, Injili za mlandano au kwenye ile Injili ya Yohana, maneno aliyoyatamka Yesu ndiyo pekee yanayoruhusiwa. Unaweza ukajenga doctrine, ukajenga fundisho kupitia andiko moja maadamu amelizungumza Yesu. Isipokuwa kwenye nyaraka huku, kwenye epistles, ni lazima yawe maandiko zaidi ya matatu. Kwa hiyo hapa tunaona Yesu anazungumza kwa habari ya msamaha. Anasema watu au mimi na wewe tuwasamehe watu makosa yao, kwa sababu kama hatutawasamehe ina maana Baba yetu wa mbinguni hatatusamehe. Haijalishi umekwazwa kwa kitu gani, haijalishi ni jambo zito namna gani, lakini unachotakiwa wewe ni kuweza kusamehe unconditionally. Sema kama unataka nikusamehe inabidi nije upige magoti ufanye nini? Hapa Yesu hatoi conditions, hatoi jinsi gani ufanye nini, ila anasema usipowasamehe, usiposamehe, nisiposamehe, Mungu hatanisamehe. Kwa hiyo ina maana kama mimi sitasamehewa mbinguni ni habari ya kusahau. Hata kama nitasema nimeokoka, kama sina ile roho ya kusamehe, kama sijasamehe kwa jinsi ulivyonikwaza, basi nisahau kwa habari ya kwenda mbinguni. Maana ndivyo Yesu anavyofundisha hapa. Anasema kama hamtasamehe na Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi. Kwa hiyo ni afadhali nijitahidi niweze kusamehe, niweze kukusamehe, uweze kumsamehe, uweze kusamehewa, ili upate nafasi ya kwenda mbinguni kwa Baba. Maana vinginevyo wokovu wako itakuwa hauna maana kama hauna msamaha. Ina maana utajihesabia haki ya kwamba umeokoka, lakini kumbe kule mbinguni hauna nafasi. Maana ni Yesu anayezungumza haya. Watu inafika makanisani mnasalimiana, wakati mwingine mnakwepana, ni kwa sababu ya makwazo. Lakini Biblia anasema makwazo hayana budi kuja, lakini ni ole wake ambaye yaja kwa sababu yake. Yaani ambaye anayekuja kwa sababu yako ni wewe unayependa kukwazika kwazika. Tukihubiri habari ya utakatifu mwingine anakwazika. Tukifanya nini unakwazika. Unapaswa kuwa mwangalifu mpendwa. Wakati mwingine unasema ujumbe huu nimetungiwa mimi. Nani akae atunge ujumbe kwa ajili yako? Hatuna muda wa kupoteza kama huo. Watu wanamuuliza Mungu, kanisa lako linahitaji gani kwa Jumapili ijayo? Hata tunashindwa kutembea. Wakati mwingine tunatamani tuende na sisi tukafanye window shopping, lakini unafikiri nitakapoenda Kariakoo, halafu hela nilionayo labda ni shilingi 10,000, nitaishia kunywa juice na kubaki tu kusema nikija kupata hela nitanunua hiki na kile. Kwa hiyo tunakaa tunasema, Mungu, muda huu tunahitaji uzungumze nasi. Ukija unakuta watu wapo kanisani wanaomba. Ukija majumbani, mchungaji yuko wapi? Unaambiwa amepumzika, au unaambiwa kwamba hayupo, ili apate muda wa kuzungumza na Mungu kwa habari ya hitaji la kanisa. Lakini unaweza ukashikilia kwa sababu amesema wezi hawataurithi ufalme wa mbinguni.
Na wewe jana kumbe ulidokoa mahali ukasema kanisema, kumbe ni Roho Mtakatifu aliyekuona amemtumia mchungaji akuonye kwa habari ya tabia yako hiyo ili uweze kumwona Mungu. Usiposamehe watu wewe hutasamehewa. Na asema ukimsamehe kwa kosa lipi, ina maana ni makosa yote. Awe amekunena vibaya, awe amekutukana, awe amekukanyaga, awe amekuzaba vibao, awe amekupiga mawe, unapaswa kumsamehe. Hapa tunaangalia Stefano. Stefano alikuwa ni miongoni mwa wale mashemasi waliokuwa wamechaguliwa, lakini huduma yake ilikuwa haijajulikana vizuri wakati anachaguliwa kwa shemasi, ila sifa za ushemasi alikuwa nazo. Watu waliojaa Roho Mtakatifu, watu wema, wenye fahamu, wenye busara, sifa zikamwangukia. Wakachaguliwa mashemasi wengi, kina Timoni, kina Prokoro, kina Nikanori pamoja na Stefano na wengine wengi wakachaguliwa kuwa mashemasi. Lakini ule ushemasi haukuwa limiti, vile vyeo havikuwazuia wasiende kuhubiri Injili. Leo mtu kacheo kidogo tu kwenda sokoni anajisikia aibu. Mimi nitaonekanaje? Mimi ni askofu nitaonekanaje? Nionekane ninapita majumbani? Ndiyo kazi kubwa aliyotuachia Yesu. Akasema enendeni ulimwenguni mote. Kama huendi kuhubiri watu, wewe si wa njia ile. Watu wa njia ile tuna mission moja aliyotupa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya! Na mission hiyo ni kuwaleta watu kwa Yesu. Wakati tulipokuwa juzi na kongamano la kimataifa, tuliambiwa tukawafanye watu kuwa wanafunzi, sio waumini wa kanisa la Betheli. Maana Bethel Assemblies of God tunaitangaza kuliko Yesu. Kanisa letu zuri, kanisa letu la Betheli, sijui kanisa letu. Tuwaambie watu habari za Yesu. Haya makanisa yetu na vibao vibao haya mbinguni hayapo. Ndio maana ukienda wakati ulisoma kwenye Biblia unasikia kwa kanisa lililoko Korintho. Maana lilikuwa kanisa liko kwenye mji wa Korintho, halikuitwa kwa jina la Bethel. Haya yalikuja wakati wa kurekebisha, tujue, maana waliingia wengine wakorofi, tujue kikundi kinacholeta ukorofi ni kitu gani, lakini hatukuambiwa kwamba tutangaze hayo makanisa kuliko Yesu. Kumbe tunachotakiwa ni kumhubiri Yesu kuliko kitu kingine, maana ndiyo mission tuliyopewa. Wakati ule wakawa hawajatambua Stefano akiwa shemasi, akija huku anawagawia wajane, anawaangalia huku, anaangalia kuna hiki kimepungua hiki, anatoa ripoti. Lakini kumbe alikuwa amejaa nguvu, maana alikuwa amejaa Roho Mtakatifu. Akihubiri ndani yake kulikuwa na hekima na busara ambayo ilikuwa haiwezi, hawawezi kupingana nayo. Ukiwa hapo na hubiri, elewa kuna busara zingine zinakaaga hapo kukuchallenge. Zingine wanakaa wasikilize umehubiri leo unakosa gani. Wengine wakuangalia hiyo jamaa Biblia kaichambua kiasi gani. Unaweza ukaichambua Biblia hii kimwili, kiroho ikakuzungushia sifuri, kwa sababu umeichambua lakini huiishi. Kwa sababu ungekuwa unaiishi Biblia ungelijua. Maana Biblia inazungumza, Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia yaepuke maswali ya kijinga, ya kipumbavu, ya kizee, mazungumzo ya kidini, yani ya hadithi za kizee. Walikuwa wanamzunguka wakati ule Timotheo. Hii Musa alisema hivi, wewe unasemaje? Hapo anajaribu kumzunguka. Paulo akamwambia jiepushe. Ukiishi Biblia uko salama. Basi akatoka kwenda kuhubiri Injili. Alivyohubiri Injili hakulemba, aliwalenga. Aliwaambia kama mnatenda dhambi, mjue hamtakwenda mbinguni. Watendao dhambi ni waibilisi, waliozaliwa na Mungu hawatendi dhambi. Maana hujilinda na dhambi, hujilinda na dunia pasipo mawaa. Majamaa yakaangalia, yakasema huyu yumkini anatusema, Yakakasirika, yakamsagia meno, yakaokota mawe, yakavua nguo zao, yakaweka kwa jamaa mwingine aitwaye Paulo. Yakasema huyu jamaa atatukoma. Wakamrukia kwa nia moja. Walivyomrukia kwa nia moja, wakamtoa mzobe mzobe mpaka nje ya mji. Alipofika kule akasema sasa huko uko nje ya mji. Maana ilikuwa ni balaa, ni vibaya kumuua mtu ndani ya mji. Wakamtoa kule. Walipokuwa wamemtoa kule, wakachukua mawe wakaanza kumpiga. Hakutukana, hakusema nyie, hakuonyesha mikono. Wakampiga mawe, wakamrushia mawe. Yeye akakumbuka kuangalia mbinguni. Wakati anaangalia mbinguni, Mungu akafungua anga. Ni mara chache Mungu huwa anachungua anga, huwa anafungua anga kwa mashujaa. Mara ya kwanza alifungua anga wakati Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alipokuwa anabatizwa, mbingu zikafunguka na sauti ikasikika ya kwamba huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Haleluya. Na mara nyingine wakati shujaa Stefano akihubiri Injili, jamaa anapiga mawe, lakini aliwapenda, akaangalia mbingu zikafunguka, na ndipo alipoona sinema, akamwona Yesu Kristo amesimama mkono wa kuume wa Mungu Baba. Mwanaume akashindwa kujizuia. Kuna wahuni fulani wanasema eti Yesu alikuwa hajafika patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo walikuwa wanasubiriwa sijui mpaka mwaka 1000 mia ngapi na ngapi, mnawajua. Wanasema pale Yesu ndiye alikuwa anatoka mahali alipokuwepo anaenda patakatifu pa patakatifu. Nikamuuliza alikuwa mahali pengine wapi? Biblia inasema wazi wazi katika ile ile karne ya kwanza, tena katika ile ile miaka michache ya mwanzoni, wakati kina Stefano anahubiri Injili, Yesu alikuwa yuko patakatifu pa patakatifu, maana alikuwa kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba amesimama pembeni, na huyu mtumishi wa Mungu Stefano akamwona live. Sema live. Hey, mbingu zikafunguka. Sasa nisikilize ninapokuja. Katika hali hii ya kupigwa mawe, akaona nguvu zimemwishia, ameangalia, akapiga magoti, akakumbuka ya kwamba Yesu alifundisha usipowasamehe watu makosa yao, na yeye hata kusamehe. Pamoja na kwamba alikuwa anahubiri, pamoja na kwamba alikuwa anatumika, lakini alikuwa anasubiri msamaha wa Yesu. Ndiyo aliongozwa sala ya toba, ndiyo alibatizwa ubatizo wa maji mengi, lakini kama mwanadamu akasema, ili nipenye inanihitaji kusamehe, ili kama kuna kitu chochote kinachotaka kunizuia basi kiweze kuondoka, niweze kupenya mbinguni. Haleluya. Akapiga magoti akasema, Baba, usiwahesabie dhambi hii, uwasamehe. Akasema uwasamehe. Hey, wewe hutaki kusamehe, itakula kwako my friend, kwa sababu ya kuweka vitu. Kuna mtu ameweka vitu, alinyimwa sabuni na mpendwa akaweka kitu. Mwingine alikuta wanakula hakukaribishwa akaweka kitu. Kumbe wakati anaingia ndo chakula kilikuwa kimeisha. Na mtoto mmoja mdogo mwenye akili akasema akija huyu mgeni atakula tonge. Kwa hiyo akakusanya kawali kote tonge moja. Mama yake akamwangalia tu, hawezi kumpiga maana mgeni amekuja. Wewe ukahesabia kwamba walikunyima wali, kwa hiyo mpaka leo umekasirika. Kumbe watoto wanakuaga na akili. Mimi nakumbuka wakati fulani kulikuwaga na wafugaji. Sasa kule kwetu mnakula nje, yani kama kwenye mti pale, vyakula vyote vinaletwa. Sasa wakaja wafugaji wa jamii yetu ya Kitanzania. Kiatu chake ni cha gari, tairi la gari limekatwa huku na limekatwa huku. Akienda hivi hujui kaenda huku au kaenda huku. Wakaja pale tukawakaribisha, karibuni chakula. Walipokuja wale wafugaji, mikono yao huwa haishiki sana vitu vya moto, maana wao ni maziwa Na vitu laini laini kama hivyo. Kushika ugali namna hii ni wa moto. Asa na sisi akaona vitoto vile vimezoea, tunashika matonge ya moto, unalifanya namna hii huko unapuliza kwa pembeni, maana ukionekana unapuliza wazazi watakuchapa. Kwa hiyo unalifanya kama unafanya kistaili wasione unapulizia. Mara unalitumbukiza kwenye mboga. Wale wakaona vitoto vinatumalizia msosi huu. Alichowaza mmoja akachukua akamega tonge kwa mkono kwa nguvu, tonge kubwa karibu sima nzima. Halafu akavua kiatu chake kile cha gurudumu, akaweka tonge mle, halafu sasa tunaangalia chakula jamaa akamaliza. Sasa tutakula alichoweka kwenye kiatu chake. Kumbe watoto nao wanakuaga na mambo yao. Unachotakiwa ni kusamehe mpendwa. Kumbuka Yesu Kristo alivyotusamehe dhambi zetu. Wengine hapa tukisema tutaje, wengine mtakimbia, wengine mtasema kumbe ndivyo ilivyokuwa. Lakini Yesu alitusamehe unconditionally, alitusamehe bila sababu, alitusamehe bila kuweka vigezo. Alisema ninaenda kuwafia wote msalabani. Na wakati Yesu Kristo mwenyewe anazungumza, hebu rudia pale Marko sura ile ya 11, msomaji wangu.
Marko sura ya 11 na ule mstari wa 26. Biblia inasema, lakini kama ninyi hamsamehe,
Lakini kama ninyi hamsamehe,
wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Kama Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe makosa yenu ninyi. Haya, tusomee Luka 23.
Luka sura 23 mstari wa 34. Yesu akasema, Baba wasamehe,
Yesu akasema, Baba uwasamehe
kwa kuwa hawajui watendalo.
Kwa kuwa hawajui watendalo.
Wakagawa mavazi yake wakipiga kura.
Wakagawa mavazi yake wakipiga kura. Huyu ni Yesu mwenyewe, mwana wa Mungu. Tunakumbuka jinsi alivyo suffer under consequences. Alivyopigwa, alivyoumizwa. Nimekuwa nikihubiri sana habari za Yesu Kristo. Wote tunafahamu yeye ambaye hakutenda dhambi, walimpiga wakamchubua, wakamburuza. Askari yule alikuwa akimpiga na kumsukuma chini na kumwinua juu, na kisha amebeba msalaba. Ni msalaba sio kama hii ambayo tulikuwa tunajifunza leo. Yaani lile misalaba ilikuwa ni mamti makubwa linatengenezwa hivi na jingine la kukita namna hii. Alibebeshwa, akaa anaanguka nalo, anaanguka, wanaliinua, anampiga nalo, akapita mpaka akaenda kwenye kimitaa cha machinga kinaitwa Dorosa. Ukienda pale Yerusalemu utakaona chenye watu wengi, akiwa amevuliwa nguo, amevuliwa mavazi. Hey, anapita pale, watu wanamzomea, watu wanamzomea. Wanafunzi wake wakapiga mbio wakaondoka, wakawa amekula chaka. Kama ni wanajeshi wanasema amekula chaka. Wakawa amekula wanafunzi wa Yesu chaka. Wakabaki wanawake kwa mbali, wakamtumikia kwa mali zao, huku wakilia, wakijipiga piga vifua vyao. Yesu aliteswa namna hiyo, lakini wakati wa kuuawa kwake akasema, Baba uwasamehe, usiwahesabie dhambi hii. Wewe waweza kusema, mbona umemweka ndugu yako moyoni mwako? Mbona ndugu yako ndo amekaa moyoni mwako? Unachozungumza tu kama fulani, unachozungumza kama fulani. Ifike mwisho leo, tengeneza maisha yako. Kanisa linakuwa na watu wasiopendana, wachungaji, maaskofu. Huko tukienda tunaumana. Mwingine anakuuliza, wewe bwana dini gani? Naambia, mimi niko kwenye kanisa la kiroho. Kwambia kanisa la kiroho lipi? Haya ya Kipentekoste lipi? Hivyo ndio vioski hivyo. Hivyo ndio vioski. Kama ni vioski Yesu anavitambua. Wewe unaweza usivitambue, lakini Yesu anavitambua.
Maana aliwafia watu wote. Ilifika mahali siku moja wanafunzi wa Bwana Yesu wanahubiri Injili, kwenda huko akakutana na watu wengine, anasema kwa jina la Yesu mapepo toka. Akaona watu wanafunguliwa. Sasa Bwana, tumewakuta wengine wakitoa pepo kwa jina lako tukawakataza. Akamwambia kama wanatoa kwa jina langu wako upande wangu. Lakini leo misamaha haipo. Wachungaji, ubinafsi umekuwa mkubwa mno. Maaskofu ndio usiseme, wanatamani maaskofu wengine wawe wa dunia, wawe maraisi, waache habari za wokovu kabisa, hata hakuna. Lakini kitu nilichojifunza katika nyakati kama hizi ni msamaha. Msamaha una nguvu ya tofauti. Unapokuwa umemsamehe ndugu yako, unafuta, sio yale nimesamehe lakini sitasahau. Nakumbukaga hii sinema ya Sarafina. Ilikuwa na bwana mmoja alikuwa anaitwa sijui Fire yule, sijui kalikuwa kajamaa kengine kaya. Anasema we forgive but we will never forget. Nikasema hakuna msamaha. Sasa na mimi katika kufuatilia, nikanafuatilia hotuba kali duniani. Ziko hotuba 12 mpaka sasa ambazo zinahesabika ni hotuba kali sana duniani. Na mojawapo ni hotuba ya Nelson Mandela. Na yeye aliulizwa kabla ya kuhutubia kule Marekani, akaambiwa baada ya kukaa gerezani miaka 27 akiponda mawe akitengeneza kokoto, yule mzee wa watu alienda bado kijana. Nakumbuka anaitwa Madiba, ilikuwa ni jina lake la boxing. Tena na Madiba kwambia tishia jab namna hii, akiachilia ndonga moja kichwani. Vijana wanajua kumbe Bishop anamfahamu hata Mandonga. Nasikiaga mkisema. Basi alivyotoka gerezani, alivyofika nje, anatembea kama pale, anasema nilikuwa na hasira, lakini nikasikia kitu kikiniambia, usiposamehe ina maana mambo yote haya yatakufa. Kumbe hata wanadamu wasiomjua Mungu, Mungu alitumia namna ya Roho yake Mtakatifu kuongea na Mandela. Akasema nilivyotoka nikaambia serikali nitakayounda itakuwa ni ya watu wote, weusi na weupe. Akasema sitataifisha mali za weupe, bali tutaangalia rasilimali tulizonazo tuunganishe, tusaidie weusi. Akapata kibali, na Afrika Kusini ilikuwa mfano. Mpaka alivyoondoka mwenyewe sijui, fuatilia mwenyewe kwenye mitandao, wamefanya vyema hawajui watajibu mbele za Mungu. Lakini Mandela alionyesha msamaha. Nani ambaye hajaonyesha msamaha? Ni wewe. Yumkini unaona huyu aliyenifanyia hivi, huyu aliyenifanyia hivi. Unahitaji kusamehe. Tumesoma hapa, tumeangalia mfano wa Bwana Yesu alivyosamehe. Tumesoma habari za jinsi Stefano alivyoweza kusamehe wakati anapigwa mawe. Wewe ni nini kinachokufanya usisamehe? Nikasema hata ile pattern of prayer, yani mfumo wa maombi, japo tumeubatiza jina na kuita sala ya Bwana, lakini pale Bwana Yesu anasema na tuseme uwasamehe makosa yao kama sisi tunavyo, wewe utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea.